Haleluya, mtu wa Mungu. Chagua maisha yatakayokufanya uishi kwa raha ukiwa hapa duniani na kisha baada ya kufa. Chagua maisha ambayo utaweza kuishi kwa raha ukiwa hapa duniani na baada ya kufa. Hiyo itakufaidia sana kuliko kuchagua maisha ambayo utakuwa na huzuni duniani alafu na baadaye utakapokufa utaendelea na huzuni, ama utafurahia ukiwa duniani lakini baadaye ukifa itakuwa ni majuto tu, majuto milele na milele. Nasema kwamba chagua maisha ambayo yatakuwa na faida kwako. Jitengenezee mazingira ambayo yatakuwa na faida kwako kuanzia sasa na hatimaye baada ya kifo. Chagua maisha hayo. Biblia inasema mbele yako nimekuwekea njia mbili, ya laana na mauti, uzima na mauti, laana ama amani. Yani chagua njia hizi mbili. Sasa uchaguzi uko kwako, uende kwenye furaha, uende kwenye amani, ama uende kwenye huzuni, ama uende kwenye mauti. Ni wewe tu unaamua kuchagua, kwa sababu tayari ushapangiwa kwamba chagua, amua. Unajua, unaposema mimi nashindwa jamani, yani uzinzi umenikamata, nashindwa kabisa ni kuacha uzinzi, ni kwa sababu hujaamua kuchagua. Huwezi ukasema wameweka sehemu mbili ya kujinyongea na sehemu ambayo wameweka vyakula vizuri, ukawa unaenda tu kule kwenye kujinyonga. Ni ngumu sana. Ni lazima utaenda kule ambako wameweka mapochopocho mengi mengi sana. Sasa nakwambia chagua hivi leo, umewekea mbele yako njia mbili, chagua. Angalia ni wapi utakapoweza kuishi salama sasa na baada ya kufa. Hiyo itakufaidia sana. Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote, ukacheka cheka katika ulimwengu huu, ukafurahi katika ulimwengu huu, ukaitahani mpenzi nini nini na nini, lakini baadaye ikawa ni majuto milele na milele. Kwa nini usichague? Chagua maisha ambayo yatakuwa ni faida kwako ya sasa na ya baadaye. Ukijaribu kuchagua njia ambayo itakuwa na furaha na amani, ujue utakuwa na mapingamizi, kwa sababu kuna watu ambao wamechagua njia ya uovu tu, yaani wao wamekusudia kuwa waovu tu. Kwa hiyo ukichagua njia ya haki, jua kabisa umechagua njia ya machozi, tena njia ya waovu ni wengi kuliko njia ya wenye haki, kwa sababu wanaochagua haki kujitengenezea mazingira ya kuwa wenye haki sasa ni changamoto kali, kwa sababu hawa waovu wenyewe wanajiona ni kana kwamba wamefurahia. Akimwona binti huyu ni kuchagua tu, wewe njoo. Akimwona binti mrefu njoo, akimwona binti mfupi njoo, akimwona kijana mrefu njoo, akimwona huyu njoo. Yaani ni njia yenyewe ya kujiachia, ya kujiachia. Ingawa kuna mapurupuru mengi utaweza kuyapata, kuna marupurupu mengi unaweza kuyapata, vingi tunaweza kuvipata. Pana magonjwa, pana kina kaswende pale, pana kina nani pale, wengi tu utawapata. Lakini ni njia ya kujiachia basi. Nao wanaona kama wako mjini vile. Kiona tu mtu sio lazima uishi kama mzee. Sio lazima uvae kama mzee bwana. Yaani vaa kama binti, yaani usivae kama mzee. Mimi nguo langu hili limefika hadi chini. Sema basi tu hata nani najishuti mwenyewe, lakini ni nguo ambalo limefika mpaka chini kabisa. Ukiliona hili ni nguo ambayo imefika mpaka chini kabisa, lakini sionekani kana kwamba nimezeeka sana kuliko wewe ambaye utanyoa viduku, utanyoa nini, utapaka ya kujipaka mengi, utaweka hichi. Lakini mimi nimejivalia hivi bado naonekana ni wa mjini tu vizuri. Kwa hiyo nasema nini? Kwamba ukichagua njia ya haki, jua umechagua njia ya machozi, lakini ndani yake yana uhifadhi mkuu sana sana, kwa sababu ukichagua njia ya wenye haki, hii njia imetuokoa sisi na mauti kuu. Imetoka kwenye ajali kubwa sana. Pata ajali hiyo kubwa kubwa, gari iko spidi ikapinduka gari mara tatu. Kiona gari haitamaniki, lakini uwezo wa Mungu, kwa sababu nilichagua, nimechagua kumpenda Mungu milele, nimechagua, sitaki kupenda kitu kingine, nimechagua kupenda Mungu, naye Mungu hakuona haya kutusaidia na kututoa kwenye ajali kubwa kiwango kile, kubwa na mbaya kiwango kile. Watu hawaamini mpaka leo, wanajiuliza hivi mmetokaje tokaje?
Na ndo nimetoka hivi, ukiniona niko salama kabisa, nimetoka, nashukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na huruma zake juu ya maisha yetu. Sasa naongea nini? Ukichagua njia ya haki, pana marupurupu ya muda mrefu, ya mwendo mrefu, ingawaje kuitafuta njia yenyewe watu wengi watakupinga sana, kuliko kuchagua njia ambayo ya kujiachia, ila ina vilio vya hapa na pale. Kila wakati ni mwendo wa kulia tu, kila wakati utakuwa unalia, ingawaje utakuwa unaonekana unacheka. Kwa mfano ukimwona mtu kanyoa kiduku, kanyoa nini, kanyoa, kapaka marangi nywele, kapaka hichi, kaweka nyusi zake pale, akipita mtaani mdada, unaweza ukasema huyu itakuwa hali yake. Kumbe usiku kucha analia, analia, ana machungu mengi. Kumbe ni vitu tu ambavyo havina msaada wote. Lakini mtu ambaye kachagua kuishi njia ya haki ni mtu ambaye kachagua njia iliyo salama sana kwenye maisha yake. Na kushauri kwamba ungechagua njia ambayo itakufanya usijute siku zako zote za kuishi duniani na baada ya kuishi hapa duniani. Inawezekana, ni wewe tu kufanya maamuzi. Unataka kuishi kwa namna gani? Ni wewe tu kufanya maamuzi. Hakuna nyongeza yoyote chini ya jua. Nilikuwa naongea hata na watu jana, naambia kwamba mimi naweza nikakununulia kitimoto yoyote unayoitaka wewe, ama chakula chochote unachokitaka wewe. Naweza nikakununulia na nikakwambia nimekuwekea hapa mbele yako, sasa kula ushibe na soda au na nini, juisi yoyote unayoitaka wewe. Nikakununulia ukala ukashiba. Haya, baada ya kushiba kinachofuata ni nini? Baada ya kushiba, si unachokitafuta, unafanya uovu ili ushibe. Baada ya kushiba kinafuata nini? Unakuta baada ya kushiba kinachofuata basi ni kwenda uani. Hakuna jipya, hakuna jipya. Mwanadamu, jitafutie mazingira ya kuishi salama, jitafutie mazingira ya kuishi kwa haki ukiwa hapa hapa duniani. Na niliongea jana nikasema kuna vitu unakuta kabisa, yani mazingira yalivyokaakaa, usipokuwa mwenye haki hakitakuwako kitu ambacho kitakuwa na faraja kwako. Tunaopambania kuishi kwa haki, yuko Mungu ambaye anakuwa faraja yetu. Hata tukilala njaa anakuwa faraja yetu. Hata tukikosa chakula, tukikosa mavazi, bado anakuwa faraja yetu. Sasa wewe mwingine ambaye umekosa Mungu alafu bado unapigana kupanda juu, unajikuta kuna changamoto kali za kupanda. Nikanaongea na watu jana, nasema hivi, unakuta mfumo ulioandaliwa makanisani kwa sasa, ulioandaliwa makanisani, mwalimu wa kwaya bado atakuonea, ukija mwenyekiti atakuonea, we mtu wa chini atakuonea, njoo kwa shemasi, ye bado ataonekana ni mkubwa kwako, atakuonea, njoo sijui kwa katibu, bado atakukandamiza, atakuonea, njoo kwa mzee wa kanisa atakukandamiza, atakuonea, njoo kwa mchungaji atakukandamiza, atakuonea. Kwa hiyo mifumo yote iliyoandaliwa imeandaliwa mifumo ambayo ni ya makandamizo, haina, hakuna mifumo ile ya kushikana mikono kwamba huyu aliye chini ni mvute apande juu. Njoo kwenye harakati zetu huku za mtaani, mgambo, ukibeba vinyanya chungu vyako, ukibeba sijui tu nanili twako, ukibeba tu kabiashara kako, umebeba sijui kanini kako, unakuta unataka kuuza tu kashakutimua. Unataka kufanya hivi, utaonewa toka na sungusungu usiku. Haujachelewa, lakini bado amesha kukamata ili apate kitu chochote. Njoo sijui kwa nani, kwa mwenyekiti, njoo sijui kwa balozi, njoo sijui kwa mtendaji, njoo sijui kwa diwani, njoo sijui kwa nani, njoo. Yaani unakuta ni kadi ngazi zinavyopanda kwenda juu, wanashikamana wale wenye ngazi ngazi tu, lakini huyu mtu wa chini hakuna mtu ambaye anaweza akamshika mkono. Naongea nini? Ni vema ukachagua maisha ya haki ambayo yatakuwa ndio faraja yako. Mwanadamu mwingine kukufariji ni ngumu sana, lakini ukichagua maisha ya haki, iko faraja ambayo itakufariji siku zako zote, hapa ukishakufa na baada ya kufa. Lakini ukichagua fedha, fedha haina faraja. Itaishia kukuitia mabinti wazuri, itaishia kukuitia vijana wazuri, itaishia kukuvalisha vimini, itaishia kukuvalisha sijui uchi, itaishia kukupa mapombe, itaishia kukujengea nyumba, itaishia kukufanyia nini, lakini hainaga faraja. Ni pesa hainaga, ni sabuni ya roho. Yani nimeshanituliza hapa. Hakuna anayetulizwa. Ana fedha mtu analala na bulungutu la fedha, lakini bado wachawi wanaminya. Naye hapendi ile kero ya kuminywa na wachawi, hataki kabisa. Anashinda kwa waganga huyo, usimuone hivyo. Anashinda kwa waganga ili alale usingizi. Wewe unazitamani fedha zake. Unasema bora niende kwa mganga, bora niminywe na wachawi niwe na fedha. Hujapata mateso kamili.
Lakini watu ambao tunatafuta kuishi kwa haki, tunajikuta tunaishi vizuri hata tukiwa na chochote. Basi tukiwa na mboga mboga tunalima. Tumefundishwa sisi kuhusu kulima, kama ni mboga mboga tumejifunza. Tumejifunza sisi kuhusu kuridhika na hali ulionayo. Tumejifunza kuhusu kupanda bustani kama unavyoziona hapa mboga mboga, kama unavyoziona hapa mboga mboga. Tumejifunza kwamba tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na vitu kama hivyo. Na hizi zimeanza kukomaa, tunatarajia kupanda zingine. Tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika. Njia ya haki ni lazima ujipange. Na haya ni mabanda ya kuku ambayo pana kuku humo ndani, pana bata wa kutosha. Kwa hiyo kama ni kujifunza maisha ya haki, tunajifunza sana sana ili tusiweze kulemea watu. Nasema kwamba chagua maisha ambayo yatakufanya uishi kwa amani ukiwa hapa duniani, na baadaye baada ya kufa kwako unakuwa umejitengenezea mazingira mazuri sana sana. Itakufaidia nini? Kupata.